Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo kanisa limeendelea kukua. Nataka kusema hivi, kanisa limekuwa pamoja na kukua, lakini changamoto hazikosekani. Tumepita kwenye changamoto nyingi. Mtu mmoja alisema ukiona nyani mzee, maana yake mishale mingi pia imempata. Ingawa mtu mmoja anapenda kusema ukiona nyani mzee sio kama amekwepa mishale mingi, lakini pia ana makovu mengi. Makovu pia anayo ya kutosha tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba hapo tulifika hapo kama sehemu ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri, na sisi tulipita kwenye mahali hapo. Kiungo kimoja kipata shida katika mwili, basi mwili mzima umekuwa umepata shida. Na sisi kama kiungo cha kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, basi yale ambayo yalitupata yaligusa kanisa zima. Ndio maana tunaona ni wajibu wetu kumshukuru. Asante kwamba baada ya yote sasa hivi kuna makabidhiano kama uliosema yameendelea kufanyika na tumepata kurejeshewa mali za kanisa kwa asilimia kubwa. Bado kidogo tu majengo ya ibada mahali fulani yameshikiliwa sharika tano, lakini najua kwa kuwa ni mali ya KKKT Dayosisi ya Konde, ambao wanafikiria pengine ni busara kuhama na kwenda kwenye makanisa mengine. Tumesikia kwamba wamejiunga kanisa la Kilutheri la Afrika Mashariki. Hatuwezi kuwazuia, lakini hawawezi wakatumia majengo ya KKKT Dayosisi ya Konde. Waweza kwenda huko kwa amani, lakini majengo na mali zibaki hapo, japo hatufurahii wanapoondoka, na milango hatutafunga. Wakirudi tutawapokea, maana huku ni nyumbani. Kama ama mmoja mmoja au wawili au kundi wakirudi, tutawapokea. Nimefurahi mahali pengine nimesikia wamerudi. Nimepata shuhuda za usharika wa Mlo kwamba waliondoka kwaya nzima, kwaya moja inaitwa Doroni pale, wakabaki watu 9, lakini Jumapili iliyopita nimesikia wamerudi 19. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia. Nilisikia boda waliondoka kama 100, lakini baada ya siku chache wakawa wamerudi kama 37, wanaendelea kurudi. Kwa hiyo ni nyumbani. Asante, tuendelee kuwaombea wenzetu. Ni changamoto ambayo tumeipitia, lakini tunatamani tudumu katika pendo la Kristo. Baada ya kusema hayo, wote kumshukuru Mungu nini uko ndani ya dayosisi tu, na hasa semina iliyoandaliwa na jimbo inayofanyika hapa. Nataka niwaombe kila mmoja ashiriki baraka hizi, na niwaombe pia kwamba mualike na wengine. Mungu ametukumbuka kwa ajili ya kumtuma